40 na ngapi hivi? Tayari
Ilikuwa na
kama 44 hivi.
twende somo la Pasaka. Naona kesho ni Pasaka ya Kiebrania. Nenda kwenye Kutoka 12. Unaona? Na Pasaka ni swala la msingi sana. Pasaka ni swala la kifo na uzima. Sio swala la kuchezea wala sio swala la sijui ni sikukuu kama sikukuu nyingine. Kuna sikukuu nyingi kwenye Biblia, lakini Pasaka ni sikukuu serious. Unaona? Utaona tukisoma Kutoka 12 kwa nini Pasaka ni sikukuu serious. Kwa sababu Pasaka inawakilisha ukombozi wa taifa la Israeli. Inawakilisha wana wa Israeli kutoka nani utumwani. Pasaka pia inamwakilisha Yahawashai ambaye ni mkombozi wa wana wa Israeli. Kwa hiyo Pasaka inawakilisha taifa la Israeli na kwa Kiingereza tunasema na prosperity yao. Pasaka isingetokea kusingekuwa na wana wa Israeli. Unaona? Na tunasubiria Pasaka tena iliyo kubwa kuliko ambayo Mungu atawaokoa wana wa Israeli kutoka katika taifa la kaskazini ambao ni Marekani. Kwa hiyo pasipo Pasaka wale maniga wanaoona Marekani hawezi wakatoka pale. Wataendelea kubaki pale kupiga milegezo na kuvuta bangi. Wataendelea kumsikiliza Jay-Z na Lil Wayne na kufundisha ushoga na wazungu. Kwa hiyo pasipo Pasaka hakuna kitu ambacho kinatokea. Kwa sababu Pasaka ndiyo ukombozi wa wana wa Israeli. Pasaka ndiyo siku ambayo Yahawashai alikufa. Kwa hiyo Pasaka ni kitu serious. Unaona? Na kwenye Pasaka pia ndio watu ambao tunasema wale samaki ambao hawafai ndio wanakuwa revealed kwenye Pasaka. Wanasema kwamba the spirit of rebellious is all time high kipindi cha Pasaka. Na watu wengi wanakuwa sifted kipindi cha Pasaka. Naposema kuwa sifted ndio ukienda kusoma, hebu nenda kwenye nani? Toka shikilie hii hapo, nenda kwenye Amos 9. Amos 9 na ngapi? Amos 9 12. 9.
Hiki ni kitabu cha Amos 9 mstari wa 9. Kwa maana angalieni, nitatoa amri, nami nitaipepeta nyumba ya Israeli katika mataifa yote.
Unapokuwa unapepeta una lengo lako ni nini? Ile ngano safi itoke, ile makombo ya baki pale. Kwa hiyo kwenye Pasaka huwa kuna upepetaji mkubwa unatokea, na yale maroho yanakuwa all time high kwenye kipindi cha Pasaka. Ndio maana ni kipindi cha kujiangalia, kujiexamine kwa maana nyingine. Makosa kwenye Pasaka yanaweza akapelekea wewe kufa. Fanya makosa kwenye Pasaka au Mungu kukataa kabisa. Unaona? Na ndio maana maelekezo ya Pasaka ni muhimu. Nenda kasome
Hiki ni kitabu cha Kutoka sura ya 12 na mstari wa kwanza.
Mimi naongelea Pasaka. Na siku ya Pasaka ambao ni spring ndio inatakiwa uwe mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza sio mwezi wa kwanza huu. Mwezi wa kwanza unatakiwa uwe mwezi wa tatu. Unaona? Kwa hiyo kesho ndio mwezi wa kwanza wa wana wa Israeli ambao tunaita ni mwezi wa Abibu. Unaona? Au tunasema the month of Abib. Tuendelee.
Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu,
Mwezi huu itakuwa mwanzo ya miezi kwenu ambao tunaita ni mwezi wa Abibu.
utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa sababu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja.
Na huyo mwanakondoo hapo anamwakilisha Yahawashai. Unaona? Huyo mwanakondoo hapo anamwakilisha Yahawashai mwenyewe.
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. Mwana kondoo wenu atakuwa hana ila,
Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila. Huyo ni nani? Yahawa Shai.
mume wa mwaka mmoja.
Mume wa mwaka mmoja.
Mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule.
Ya siku ya 14, kwa sababu ndio Pasaka hiyo.
Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika vizingiti vya cha juu katika zile nyumba watakazomla.
Hiyo ndio point. Hiyo ilikuwa inamaanisha damu ya Yahawa Shai. Unaona, na utaelewa maana ya Pasaka hapo. Tuendelee.
Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena
Imeokwa motoni. Utaenda kuona ukisoma baadaye kwa nini ulikuwa unatakiwa usile mkate, unatakiwa ule mkate usiotiwa chachu. Haya ni masharti ambayo yanaweza yakakukosti maisha yako. Tuendelee ukiuka hapo.
pamoja na mboga zenye uchungu. Msiile mbichi wala kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi: mtamla mmefungwa viuno vyenu,
Mtamla mmefungwa viuno vyenu.
mmevaa viatu vyenu miguuni,
Hiyo inaonyesha sense of urgency. Unaona? Hiyo ni sense of urgency kwamba uangamifu unakaribia Misri. Au wazungu wanakuambia sense of impending doom, kwamba wakati wowote mambo yanaweza yakaenda kusini. Wazungu wanakuambia hivi, mambo yakienda kusini inamaanisha, au watu wanakuambia kila kona wanayo hapo ndio mambo yameenda kusini. Unaona?
na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka.
Nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana, kwa sababu unatakiwa uwe na hapo ndipo inakuja pointi nyingine.
Ni Pasaka ya Bwana.
Kuna mtu mengine yanajua tuko utumwani, lakini hayana haraka. Unaona? Yanaendelea kuzani kwamba sisi tupo muda wote hapo. Unaweza ukafa. Unaweza ukafa kesho, unaweza ukafa sasa hivi. Hauna haraka yoyote. Haumuogopi Mungu. Unaona? Unatakiwa umle kwa haraka. Kwa sababu lile swala la Mungu kuwaokoa wana wa Israeli lilikuwa linakuja with a sense of urgency. Muwe mmefunga viuno vyenu. Na kuna ile Mungu anamwambia Ayubu, funga viuno vyako kama mwanaume. Ndio tuko hapa tumefunga viuno vyetu kama mwanaume. Na hilo neno kiuno linawakilisha akili yako. Unaona?
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama.
Unaona? Kwa hiyo wewe ukidharau Pasaka, hiyo ni sawa na kifo. Hiyo haina negotiation yako. Kudharau Pasaka ni kumdharau Yahweh ambaye ndio Bwana wa Pasaka. Na watu wengi huwa wanaanza kunini? Huwa wanaanza kuongea maneno ya ajabu inapokaribia Pasaka, kwa sababu wako against Yahweh. Spirit zinakuwa active wakati wa Pasaka, kwa sababu hili jambo ni spirit. Hili jambo linahusu life and death ya wana wa Israeli. Hili jambo kama Urusi wanakuambia kwamba NATO Kwamba Ukraine kujiunga NATO hiyo ni existential threat. Hiyo ni an existential threat. Unaona? Kwa hiyo na hii swala la Pasaka kwetu sisi ni swala la kifo na mauti. Tuendelee.
Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
Naye atafanya hukumu. Unaona kuna oda hapo. Naye atafanya hukumu kwanza juu ya miungu yote ya Misri.
Mimi ndimi Bwana.
Na Mungu atafanya hukumu juu ya miungu yote ya hii dunia, tukianza na Yesu Kristo ambaye huyo ni Mungu wa Kigiriki. Unaona, Mungu wetu haitwi Yesu Kristo, anaitwa Yahawashai. Unaona, kwa hiyo Mungu atakuja kufanya hukumu, tukianza na Mungu likubwa ambao ni Yesu Kristo, tunakuja kwa Allah ambaye pia na yeye ni Mungu. Tuendelee.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu,
Na ile damu itakuwa ni ishara, au kwa Kiingereza wanasema a token. Itakuwa ni ishara ya wokovu kwa wana wa Israeli. Ndio maana wokovu sio kwa ajili ya kila mtu. Asikudanganye mtu, endelee kusoma.
itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo.
Katika zile nyumba mtakazokuwemo,
Nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu,
nitapita juu yenu. Ndio maana ya kupass over. Unaona, unakuwa exempted from judgment. Hilo sio swala la kudharau. Tuendelee.
lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri.
Lisiwapate pigo lolote, na yale mapigo saba yanayokuja, ili usikupate pigo lolote, unatakiwa uwe chini ya damu ya Yahawashai, sio Jesus Christ. Unaona?
Lakini na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu,
Na siku hiyo itakuwa ukumbusho, memorial.
nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote
Katika vizazi vyenu vyote mpaka sasa hivi.
kwa amri ya milele.
Kwa amri ya milele mpaka kwenye ufalme wa mbinguni tutakuwa tunafanya Pasaka. Kutakuwa kuna Pasaka tuliyotoka Misri na kutakuwa kuna Pasaka tuliyotoka Marekani. Nenda kwenye Yeremia 16.
Yeremia 16 ngapi?
Yeremia 16 ngapi hapo? Soma 10 na ngapi? 10 na anza 18. Soma 18. Haitasemwa tena kama Mungu aliongea.
14. Hiki ni kitabu cha Yeremia 16 na 14. Kwa hiyo angalia, siku zinakuja, asema Bwana,
Siku zinakuja asema Bwana,
ambapo hawatasema tena, aishivyo Bwana aliyewaleta wana wa Israeli toka nchi ya Misri,
Hawatasema tena. Unaona, aliyewaleta wana wa Israeli kutoka Misri,
lakini aishivyo Bwana aliyewaleta wana wa Israeli toka nchi ya kaskazini na toka nchi zote alikowafukuza.
Aishivyo Bwana aliwaleta wana wa Israeli kutoka nchi ya kaskazini. Nchi ya kaskazini ni wapi kulingana na ramani ya dunia? Marekani. Au wanasema the northern hemisphere, na nchi zote alikowafukuza. Kwa hiyo Pasaka ya wana wa Israeli kuokolewa kutoka nchi ya kaskazini ambayo ni Marekani itakuwa kubwa kiasi kwamba Pasaka ya kutoka Misri haitakuwa inaongelewa. Pasaka ya pili itakuwa kubwa kuliko Pasaka ya kwanza.
Uko
Unaona? Au watu wanakwambia itakuwa ni breathtaking. Pasaka ya pili ita overshadow Pasaka ya kwanza. Kwa hiyo watu tunajiandaa na Pasaka ya pili, ambayo Pasaka ya pili haitakuwa tumeokolewa kutoka Misri, itakuwa tumeokolewa from the land of the north, ambayo ndio Marekani. Kwamba wana wa Israeli wameenda Marekani na boti, lakini watatoka pale kwa wokovu mkuu, na dunia yote itashuhudia, na dunia yote itasema aishivyo Bwana aliyewatoa wana wa Israeli kutoka Misri.
Hawatasema hivyo, lakini watasema aishivyo Bwana aliyewaokoa wana wa Israeli kutoka nchi ya kaskazini, ambayo hiyo nchi ya kaskazini ni Marekani,
Ndio Bwana kwa nchi ya kaskazini na katika nchi zote alizowafukuza
na katika nchi zote alizowafukuza
kuwaleta katika nchi yao.
na kuwaleta katika nchi yao wenyewe. Tuendelee.
Tunaendelea na Kutoka 12 mstari wa 15. Mtakula mikate isiyochachwa
Mtakula mikate isiyochachwa.
muda wa siku 7.
Usishikilie hapo, nenda kwenye Wakorintho wa kwanza 5:7. Mikate isiyochachwa inamaanisha nini? Unaenda kwenye Pasaka una chachu, una leaven.
Wakorintho wa kwanza 7
5.
5 na ngapi? 5 7. Hiki ni kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 5 mstari wa 7. Nasema, basi jisafisheni mkatoa ile chachu ya kale mpate kuwa donge jipya,
Hiyo inaenda kwenye masharti ya Pasaka. Pasaka ina masharti, sio unasherehekea sherekea. Ndio maana kitu cha msingi kwenye Pasaka unatakiwa ujifanyie self examination kwamba wewe unastahili kufanya Pasaka. Kama ustahili usije. Unaona? Unaona? Ndio ile Wakristo wanakwambia si meza ya Bwana yeye ni Pasaka. Kwa sababu hautakiwi kuja na leaven au unatakiwi kuja na chachu ya zamani. Kwamba wewe bado una mambo ya duniani alafu unakuja kusherehekea Pasaka. Hiyo inaitwa, inasema kama ni capital offense.
kama vile mlivyo hamkutiwa chachu.
Hiyo unasema unakuwa marked for death. Unaposherehekea Pasaka una mambo yako, unakuwa marked for death.
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kwa sadaka, yaani Amashia.
Ya chini anasemaje?
Basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli.
Kwa ndio weupe wa moyo wa kweli. Usije kwenye Pasaka una hila. Umesoma utakuwa sifted au utavuliwa alafu unarudishwa baharini. Baharini inamaanisha hii dunia. Unaona? Na Biblia inakwambia ukirudi duniani state yako ya kwanza inakuwa worse. Kama ulikuwa unataka kuchanganyikiwa changanyikiwa, unachanganyikiwa zaidi. Unaona? Turudi kwenye nani?
Mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa. Kwa kuwa mtu yoyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya 7, nafsi hiyo atakatiliwa mbali na Israeli.
Rudia tena hapo. Ni life and death situation.
Kwa kuwa mtu yoyote atakayekula mkate uliochachwa
Atakaye kula mkate uliochachwa.
tangu siku hiyo ya kwanza
Tumesoma kwa Wakorintho, mkate uliochachwa unaweza ukawa spiritual. Una mambo yako hapo unakuja kusherehekea Pasaka, hiyo ndio umetiwa chachu wewe. Nafsi yako itakatiliwa mbali. Alafu vile vile hautakiwi kula chachu, inamaanisha hautakiwi kula ngano iliyotiwa chachu, mkate sijui nini, hamira, kitu chochote, wala hakutakiwi kuwepo ndani mwako kitu chochote kilichotiwa chachu.
Kula
Hiyo ndio sheria, sio tu kula ndani mwako. Unaona? Tuendelee, kwa sababu haya ni mambo serious haya.
hata siku ya 7, nafsi hiyo atakatiliwa mbali na Israeli. Siku ya kwanza kutakuwa kusanyiko kwenu na kusanyiko takatifu, na
Siku ya kwanza ambayo ndio kwa mfano kama sasa hivi ambayo ndio kesho jua litakapozama itakuwa ni kusanyiko.
siku ya 7 kutakuwa na kusanyiko takatifu.
Siku ya saba itakuwa ni kusanyiko takatifu. Siku ya saba inapoingia ambayo ni itakuwa ni lini?
Jumapili tena
Itakuwa ya 8, inakuwa Jumamosi.
jioni Jumapili au siku Ya kwanza Jumapili jioni, ndio
Maana Jumapili jioni.
Sasa kwa huku unahesabu ni Jumatatu.
twende hivyo. Siku ya kwanza jioni, siku ya Jumapili jioni, Jumatatu jioni, Jumanne jioni, Jumatano jioni, Alhamisi jioni, Ijumaa jioni, Jumamosi jioni.
Hapo siku ambao Jumamosi jioni ndo siku ya saba. Unaona? Kwa siku ya saba kunakuwa na kusanyiko tena, Pasaka imeisha. Na hizo Feast of Unleavened Bread inaitwa sikukuu za mikate isiyo chachu. Hiyo nayo ni Pasaka inaendelea. Unaona, tuendelee?
Siku ya saba kutakuwa na kusanyiko takatifu, haitafanya kazi yoyote katika siku hiyo hizo,
Kwa sababu ni Sabato.
isipokuwa kwa hiyo ambayo kila mtu hana budi kula, hiyo tu ifanyike kwenu. Nanyi mtaitunza ile sikukuu ya mikate isiyochachwa, kwa kuwa katika siku hiyo hiyo mimi nimeyatoa majeshi yenu katika nchi ya Misri.
Kwa hiyo kila kitu kwenye Agano la Kale kina maana yake kwenye Agano Jipya. Ilikuwa ni kivuli cha mambo yanayokuja. Ndio maana Paulo anakuambia hivi. Ndio maana unaambiwa usile nguruwe, sababu nguruwe ni najisi. Hiyo ilikuwa inaenda kwa Esau. Hiyo ni watu wanaosema kwamba Esau ataokolewa. Hapana. Unatakiwa uelewe the fundamentals of the Bible, na the fundamentals of the Bible ni sheria. Hiyo ni sheria kwamba hutakiwi kula nguruwe hapa kwa sababu hiyo ni najisi, na Esau hataokolewa kwa sababu yeye ni najisi. Unaona? Hiyo ni sheria ipo ipo. Tuendelee. Hauwezi ukamwombea nguruwe akawa mtakatifu. Ndio sawa na unamwombea Esau awe mtakatifu. Hiyo ni swala ambalo haliwezekani. Ni kutokuelewa maandiko na uchanga. Sababu kuna watu wengine anaweza akawa kwenye ministry kwa miaka 20 lakini bado ni mchanga. Tuendelee. Kama kiongozi wa askari yule ni mchanga, ni mtoto mdogo. Tuendelee hapo.
Nanyi mtaitunza ile sikukuu ya mikate isiyochachwa, kwa kuwa katika siku hiyo mimi nimeyatoa majeshi yenu katika nchi ya Misri.
Natoa majeshi yenu kutoka nchi ya Misri.
Kwa hiyo mtaitunza siku hiyo katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele.
Kwa amri ya milele.
Mwezi wa kwanza, siku ya mwezi 14, wakati wa jioni, mtakula mikate isiyochachwa, isionekane chachu katika nyumba zenu kabisa.
Unaona, isionekane chachu katika nyumba zenu kabisa.
Kwa kuwa mtu yoyote atakayekula hiyo iliyotiwa chachu, nafsi hiyo atakatiliwa mbali na mkutano wa Israeli.
Utakatiliwa mbali. Unaweza usife tu, lakini ukakatiliwa mbali kiroho pia.
Akiwa mwenye kukaa hali ya ugeni au akiwa mtu aliyezaliwa katika nchi. Msile kitu chochote kilichochachwa, mtakula mikate isiyochachwa katika makao yenu yote.
Nenda Yohana 13:1. Hata tuende tukaiunganishe hii Pasaka na Yesu alipokufa.
13:1.
13.
Hiki ni kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 13:1. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yahawashi hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye hali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simeoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Yahawashi hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Akamfikia Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe nitawaza miguu mimi? Yahawashi akajibu akawaambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Luka hapo nenda 18.
Mstari wa 18. Sisemi habari za Ya 18.
18 sura tu.
Sura ya 18. Alipokwisha kusema hayo, Yahushua alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedroni, palipokuwapo bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake. Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipojua mahali pale, kwa sababu Yahushua alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Basi Yuda akiisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo.
Siku ya nini? Usiku wa kuamkia Pasaka Yahawashi alisalitiwa. Unaona? Kwa hiyo ni siku ambayo inaongeza umuhimu zaidi. Unaona, Yahawashi alisalitiwa na Yuda siku ya kuamkia Pasaka. Unaona? Hapo hapo tunaenda historia kidogo, unaenda John hiyo hiyo Yohana 19. Yohana 19 10.
Yohana 19:14. Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6.
Yalikuwa maandalizi ya Pasaka yapata saa 6.
Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu. Basi wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe. Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu?
Kwa hiyo na wale watu ambao wanakuwa active sana siku ya Pasaka, zile roho ambazo zinakuwa active sana siku ya Pasaka, watu wanaongea ujinga siku ya Pasaka.
Wakuu.
Na siku ya Pasaka ni siku ambazo watu wanakuwa sifted. Ndio maana ni swala la unafanya self examination kabla ya Pasaka na baada ya Pasaka, sio tu ikishapita na wewe unarudi kufanya mambo yako. Biblia inakwambia utakatiliwa mbali, utakatiliwa mbali without mercy. Unaona? Kwa hiyo ndo hivyo. Ulikuwa unasoma nini?
Yohana 19.
Nilikuwa naongelea kwamba kwa nini hawa jamaa especially wa camp zingine wanakuwa active sana karibia Pasaka. Yaani Pasaka ndio siku ya kufanya uovu. Wewe subiria utaona tu hakuna Pasaka ambayo inaenda kimya. Na kwa hivyo wameshaanza kuongea upumbavu kama mwezi kabla ya Pasaka. Wanaendelea kuongea upumbavu mwezi baada ya Pasaka. Unaona? Na watu wengi wataacha imani.